My joy, you are my song, you are the well, the one I'm drawing from. You are my refuge, my whole life long. Where else would I go? Surely my God is strength of my soul. Your love defends me. Your love defends me. And when I feel like I'm all alone, your love.
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya ukarimu wako, wema wako, fadhili zako na uaminifu wako. Umekuwa pamoja nasi ile siku ya jana kwa ajili ya tamasha ambalo lilikuwa la ajabu sana, na umeanza kutenda kwa ajili ya watu wako na kwa ajili ya watoto wako. Kwa hayo ambayo Mungu umefanya, ninakupa heshima, ninakupa sifa na utukufu, kwa sababu wewe ni Mungu uliye hai, katika jina la Yesu. Ninakushukuru pia Bwana Yesu kwa ajili ya siku ya leo, na asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aliye mwalimu anayetufundisha na kutuelekeza sawasawa na mapenzi yako, ili tukaweze kushiriki ile neema ambayo unaiachilia kwetu leo kwa ajili ya ufalme wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulikuwa tuna tamasha na tumemuona Mungu aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na tamasha la kipekee, tulimuona Mungu visivyo vya kawaida. Na wale ambao jana walileta yale majina yao, tayari kuna wengine wameanza kutuma shuhuda ya kwamba tayari maadui zao wanashughulikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba ufungue kitabu cha Isaya ile sura ya 41. Ninataka tusome mistari michache hapa, alafu tutaenda mbele za Mungu kwenye maombi, na tutapata nafasi ya kuomba kwa muda mrefu kiasi, ili tuweze kupita kwenye zile hema za wapokonyaji, kupita kwenye maeneo mbalimbali na kufanya vita na kurudisha vile ambavyo vimetekwa katika ulimwengu wa roho. Amen. Kitabu cha Isaya ile sura ya 41, nimekuwa nikifundisha kwa muda fulani kwa habari ya kitabu hichi cha sura hii ya 41, 42, 43 na 44. Na utakumbuka ya kwamba somo ambalo tunalitazama ni kwa habari ya mtu ambaye ni mji wa makimbilio, ni mji wa makimbilio kwenye eneo la kiuchumi. Na huenda hapa mbele sawa sawa na vile ambavyo Mungu atatuongoza, tutaingia kwenye kipengele kingine, Kwa sababu hapa tulikuwa ni somo ambalo refu, kwa sababu tulikuwa tukiangalia mfumo na mfumo wa kiuchumi, lakini nikakueleza ya kwamba kuna mifumo mbalimbali ambayo ipo kwenye maisha ya watu. Kuna mifumo ya kindoa ambayo ipo kwenye maisha ya watu. Kuna mifumo ya kiimani ambayo ndani ya mifumo ya kiimani imebeba mifumo ya kiutumishi na mifumo mbalimbali ambayo imebebwa kwenye lango hilo la imani. Na ndio maana nilikuonyesha kidogo kwa mbali ya kwamba kuna mtu ambaye ni mji wa makimbilio, lakini Mungu amemwekea ndani yake upenyo wa kiroho, upenyo wa kiroho au mlango mlango ambao unaweza ukaruhusu mambo mazuri ya kiimani au ya kiungu kwa ajili ya familia. Lakini huyu mtu ambaye tumemwangalia ya kwamba ni mji wa makimbilio, huu mji wa makimbilio uko wapi? Kwa sababu tulikuwa tukiutazama mji wa makimbilio jinsi ambavyo unakuwa una vita. Na katika somo ambalo limepita nilikuonyesha mji wa makimbilio tofauti tu na ya kwamba ni mbegu, Lakini nilikuonyesha kwenye mfumo wa taifa la Israeli ya kwamba Mungu katikati ya mataifa alilichagua taifa la Israeli kama si tu kwamba ni taifa, lakini ni mbegu kwa ajili ya mataifa. Na kuna tofauti ya kuwa mbegu. Ndio maana nilikwambia mbegu kazi yake ni kuzalisha, na ndio maana watu huwa hawali nini? Hawali mbegu. Watakula vitu vyote, lakini wataiacha mbegu. Kwa nini waiache mbegu? Kwa sababu mbegu imebeba kesho. Haleluya. Kwa hiyo ukila mbegu, maana yake umeila lini? Umeila kesho yako. Kwa hiyo mbegu huwa inahifadhiwa kwa sababu ndio iliyobeba future. Kwa hiyo taifa la Israel na lenyewe Mungu amelifanya kuwa mbegu, kwa hiyo limebeba kesho. Ndio maana ni ngumu sana kwa adui kuweza kuiangamiza mbegu. Ni rahisi adui kupigana na mbegu, na anaweza akapigana na mbegu sana, lakini hawezi akaiangamiza mbegu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kwenye kitabu cha Yeremia anasema ya kwamba watapigana na wewe, lakini hawatafanya nini? Hawatashinda. Kwa hiyo kupigana, wanaweza wakapigana na mtu ambaye ni mbegu au mtu ambaye ni mji wa makimbilio, lakini kushinda ama kumaliza kabisa kwenye pointi ya mauaji ya mwisho kabisa inakuwa ni ngumu sana. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie ni ngumu sana mbegu kufa. Mwangalie tena, mwambie ni ngumu sana mbegu kuuawa. Kwa sababu Mungu anapoileta mbegu, anaileta mbegu akilenga kesho. Ibilisi anapoikamata mbegu au anapoitengeneza iwe mbegu kwa ajili ya manufaa yake, naye atailinda kwa sababu mbegu haiko kwa ajili ya leo, mbegu inalenga lini? Kesho. Kwa hiyo atailinda na akijua ya kwamba ndio iliyobeba utawala wa kesho yake, ndio iliyobeba heshima ya shetani kwa ajili ya lini? Kesho yake. Kwa hiyo mbegu ama mtu ambaye ni mbegu ama mtu ambaye ni mji wa makimbilio, Mungu anapomwangalia anaona kesho ya yeye. Amen. Kwa sababu mbegu imebeba. Kama wewe tumewekwa kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu. Amen. Kwa hiyo Mungu anapoiangalia mbegu anaona utukufu wa ambao angerudishiwa yeye kwa ajili ya lini? Kwa ajili ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikakuonyesha ya kwamba taifa la Israeli, kwa sababu Mungu ameliweka kama mbegu juu ya dunia na ameliweka kama ishara juu ya dunia, na kwa sababu limewekwa kama mbegu ama kama ishara juu ya dunia, maana yake ni ngumu sana Ibilisi kuliangamiza taifa la Israeli, kwa sababu taifa la Israeli ndio maana limewekwa kuwa ishara ya siku za ngapi? Siku za mwisho. Imewekwa kuwa ishara ya siku za mwisho. Ndio maana maandiko yanatuambia kwamba utazameni huo mtini utakapokwisha kuchipuka na utakapofanya hivi na hivi na hivi, jueni ya kwamba ni dalili ya kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa hiyo taifa la Israel lenyewe ni mbegu. Lakini kwa nini ninakuonyesha kwenye mfumo wa taifa la Israel? Nataka nikuonyeshe kwa habari ya taifa la Israel ili nikikueleza kwa habari ya wewe uliye mbegu, ujue ya kwamba kama Mungu Baba aliweza kulilinda taifa la Israel kwa sababu ni mbegu, ijapo taifa la Israel ni taifa ambalo lina maadui wengi na limezungukwa na nani? Na maadui.
Mwambie jirani yako, taifa la Israeli ni taifa lililozungukwa na maadui. Mwambie tena. Mwambie tena. Lakini bado halijaweza kuangamizwa. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiua mbegu umeua future. Hebu mwambie jirani yako hilo neno. Mwambie tena. Okay, jiambie sasa wewe ya kwamba mimi niliye mbegu nikifa imekufa future. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama umewekwa kwenye majira ya Mungu, lazima ulitumikie hilo kusudi la Mungu kwenye majira hayo. Amina. Ikitokezea kazi yako imeisha, yani wewe kufa ni kazi kuisha. Hebu sema, ili mimi nife, nitakufa wakati nimeimaliza kazi yangu. Ndio maana maandiko yanasema naye Daudi akiisha kulitumikia shauri la Bwana katika kizazi chake, akafanya nini? Akalala. Alipomaliza kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, akalala. Hiyo haikumaanisha ya kwamba waliotaka kumuua hawakuwepo. Walikuwepo wengi tu, si ndio? Walikuwepo wengi. Walirusha mishale sana, lakini hawakuweza kumuua. Akatokezea mtu mmoja, akawa Daudi amefika mahali amechoka, akataka kuuawa. Mungu akamnyanyulia mtu akamsaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni mbegu. Amen. Kwa hiyo unaweza ukarushiwa mishale 1000, lakini ukisimama kwenye nafasi yako sahihi katika Mungu, Ibilisi hawezi kukuua. Hawezi kukuua. Amina. Narudia tena point hiyo. Ukisimama kwa usahihi kwenye nafasi yako mbele za Mungu, Ibilisi hawezi kukuua. Hebu sema tena mwenyewe, nikisimama kwa usahihi mbele za Mungu, Ibilisi hawezi kuniua. Rudia tena kwa mara nyingine tena. Ibilisi hataweza kukuua utakaposimama. Kwa nini? Kwa usahihi kwenye nafasi yako mbele za Mungu. Ibilisi hataweza kukuua. Kwa hiyo taifa la Israeli ijapo limezungukwa na maadui, lakini bado Mungu analitazama. Wanapigana lakini hawafanye nini? Hawashindi. Roketi zinarushwa lakini bado taifa la Israeli linafanya nini? Linaendelea kusimama. Na ukiona taifa la Israeli limeshindwa, limeuawa lote, limefutwa, maana yake unazungumza kwa habari ya nini? Ya mwisho wa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukisoma maandiko, ningekuwa na kufundisha somo la mwisho wa dunia ama ujio wa Yesu Kristo, unaweza ukajua ya kwamba taifa la Israeli watapigana na maadui watawashinda. Na wakati maadui wanawashinda, watainua macho yao. Wakati hawana uwezo tena, watainua macho yao, alafu watamuona yule Bwana mkubwa anakuja kuwatetea akiwa anashuka, wakimtazama ya kwamba huyu ndiye tuliyefanya nini? Tuliyemkataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ninazungumza juu ya kwamba mtu ambaye ni mji wa makimbilio, mtu ambaye ni mji wa makimbilio, mtu ambaye Mungu amekuweka, iwe ni kiuchumi, iwe ni kwenye kiutumishi, kwenye eneo lolote, unaposimama kwenye usahihi, unaposimama kwenye utakatifu, unaposimama kwenye kumpendeza Mungu, unaposimama kwenye nafasi yako. Hebu sema kwenye nafasi yako. Ngoja nitenganishe kidogo hapa.
Hebu sema kwenye nafasi yako. Unaweza ukasimama kwenye utakatifu, usisimame kwenye nafasi yako ya kikusudi, utakufa. Ninarudia, naomba nisikilize vizuri. Nimesema hivi, lazima mbegu au wewe ambaye ni mji wa makimbilio, ili ibilisi asiweze kukuua, lazima usimame kwa usahihi kwenye nafasi yako. Amina. Katika utakatifu na katika usahihi. Ibilisi ili aweze kukushinda, unaweza ukasimama kwenye utakatifu, lakini usisimame kwenye nafasi ya kikusudi. Hebu sema kwenye nafasi ya kikusudi. Rudia tena. Rudia tena. Utakufa. Mwambie jirani yako utakufa. Kwa nini ufe wakati ni mtakatifu? Na maandiko yanasema kwenye Zaburi, watakatifu walioko duniani au ndio walio bora. Lakini kwa nini niseme ya kwamba utakufa? Hivi umewahi kujiuliza Yona alikuwa anamkimbia, anakimbia kutoka wapi? Anakimbia kutoka Tarshishi anaenda wapi? Au anatoka Ninawi kwenda Tarshishi? Okay. Unafikiri kwa nini alizamishwa kwenye maji? Kwa sababu alikuwa na dhambi, eh? Alikuwa na dhambi. Alikuwa na laana. Sio alikuwa amelaaniwa. Samaki akammeza. Ilikuwa ni nini? Kwa hiyo sio swala la kwamba kuwa mtakatifu. Kwenye utakatifu sawa, alikuwa mtakatifu. Lakini alichokuwa anakikimbia, alikuwa anakimbia nini? Kusudi. Na ukumbuke thamani ya wewe mbele za Mungu ni nini? Ni kusudi alilokuitia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukawa mtakatifu sawa, lakini usiposimama kwenye kusudi, maana yake huna nini? Huna thamani. Hebu nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie wewe usipokaa kwenye kusudi la Mungu unakuwa huna thamani. Mwambie tena. Mwambie tena. Yaani, okay, labda nizungumze kwa tafsiri hii. Tumesikia mara nyingi tu watendaji fulani fulani walioteuliwa na rais kusimamia kwenye idara mbalimbali. Wengine walifanya nini? Walitumbuliwa au walifukuzwa. Sawa eh? Kwa nini? Labda kwa sababu ya utendaji mbovu au kwa ajili ya kutokufanya kazi sawasawa na kiwango ambacho rais alitaka. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na kwa sababu hawakufanya hivyo, wengine walifukuzwa nini? Walifukuzwa kazi. Mbele za Mungu ni hivyo hivyo, ya kwamba thamani ya wewe kukaa kwenye ajira ni kwa sababu unafanya kazi ambayo Mungu amekuitia. Utakapoacha kufanya kazi uliyoitiwa, Sawasawa na matakwa ya Mungu, kinachofuata unafukuzwa nini? Na ukifukuzwa kazi, maana yake huna nini? Huna thamani tena. Na kama huna thamani tena mbele za Mungu, ukifukuzwa kazi, kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni kufa. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo sio swala tu ya kwamba mimi ni mtakatifu, ninaishi na kujilinda na dhambi. Hiyo haitoshi. Jirani yako, hiyo ni ya lazima sana, lakini haitoshi. Katika huo utakatifu, katika huo usahihi, lakini nenda kaa litumikie kusudi la nani? La Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Litumikie kusudi la Mungu ili kwamba Mungu apate matunda, aone matunda kwa ajili ya kazi ambayo amekuwekea juu ya uso wa dunia. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwamba ili kwamba ibilisi asiweze kukugusa, kuwa mtakatifu, ishi maisha matakatifu ya kumpendeza Kristo, tembea katika ukamilifu, alafu kaa kwenye kusudi. Kama Mungu amekuweka uwe mji wa makimbilio kwa ajili ya watu kiuchumi, ukae kwenye hiyo nafasi kiusahihi. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tutaenda kuomba hapa ya kwamba tufunguliwe maisha yetu ya kiuchumi. Amina. Ili yule aliyoitiwa atumike kupitia nguvu zake za kiuchumi, kupitia utajiri wake, uweze kutumika kwa usahihi kwenye hilo eneo na uweze kufanya kile ambacho Mungu ametaka ufanye nini? Ukifanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mji wa makimbilio sio kwamba hautakuwa na vita, lakini kumbuka siku zote yuko Mungu upande wako kukutetea. Na ili utetewe kwa raha, hebu sema ili nitetewe kwa raha. Kubali. Fanya nini? Kubali kufanyaje? Kubali kulitumikia kusudi la Mungu. Kwa sababu tunapozungumza hivi, inawezekana bado hatujaanza kulitumikia nini? Hilo kusudi la Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wale watekanyara ambao wameandikwa kwenye Naumu ngapi? Naumu sura ya ngapi? Sura ya pili. Watekanyara wamepanda mbele ya uso wako, wamefanya hivi, labda wametuteka nyara. Na walipotuteka nyara wametunyang'anya vitu tu, lakini tumeachwa hai. Sasa ili Mungu akutetee, ingie kuamsha wivu wake kwako, omba ombi hilo ya kwamba Mungu, nataka na niko tayari kulitumikia nini? Kusudi lako. Amina. Amina. Kwa sababu hilo kulitumikia kusudi la Mungu ndio sababu ya wewe kufanya nini? Kuwepo duniani. Ndio sababu ya wewe kuishi. Kwa hiyo ukimwambia Mungu niko tayari kulitumikia kusudi lako, maana yake unamchonganisha aliye kuleta duniani mtumikie yeye na yule aliyeshikilia vitenda kazi vyako vya nini? Vya kikusudi. Haleluya. Aliyeshikilia nyota yako, aliyeshikilia mikono yako, aliyeshikilia utajiri wako. Kwa hiyo unatangaza vita kwenye ulimwengu wa roho ili kwamba Mungu aweze kuingia kati na kupigana na hao maadui zako wote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni wajibu wako wewe na mimi kwenda mbele za Mungu na kumwambia Mungu niko tayari. Ukisema niko tayari, Mungu anasema naam, niko upande wako.
Na akisema naam niko upande wako, anasubiri hatua ya pili ya kwamba sasa utake wewe kurudishiwa, kudai vile ambavyo umefanya nini? Umepoteza. Unadaije? Sio swala la kumwambia Ibilisi, wewe shetani wewe, najua umenichukulia hela zangu, naomba nirudishie. Mwambie jirani yako hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Na Ibilisi usifikirie ataachilia kwa sababu umesema ya kwamba unataka kulitumikia nini? Kusudi. Sio rahisi hivyo. Ndio maana lazima ufanye nini? Vita. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Na wenye nguvu watafanya nini? Watateka. Lakini maandiko pia yanasema ya kwamba wenye nguvu hujiingiza. Kwa nini? Hawasubiri wafunguliwe mlango, maana ibilisi hatafungua. Sawa eh? Hatafanya nini? Maana yake jiingize wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiingize. Kwa nini? Kwa nguvu, katika jina la Yesu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Isaya ile sura ya 41 ule mstari wa 15, tunapoingia kwenye maombi, anasema hivi: tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno. Chenye meno. Kuna mtu ambaye ni magego hapa? Kuna mtu ambaye hana meno? Nitakufanya kuwa chombo kipya kikali cha kupuria, tena chenye nini? Chenye meno. Ambayo haya meno anayoyazungumza sio meno ya mdomoni. Hayo sio meno hayo. Bwana Yesu asifiwe. Okay, labda niulize hili swali. Wangapi wamewahi kuota ndoto meno wanang'olewa meno au meno yanatoka? Nyosha mkono juu. Wengi, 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 wengi. Okay. Unafikiri ni meno ya nje? Eh? Ukinyang'anywa meno, maana yake unapoteza nguvu ya kufanya nini? Ya kutafuna. Unapoteza uwezo wa kutafuna. Sio kana kwamba unapoteza uwezo wa kula. Kuna vitu ambavyo hutoweza kufanya nini? Kula. Kwa nini? Huna meno. Kama tunakula nyama, wasio na meno watazitoroka. Bwana Yesu atusaidie. Sio kwa sababu hawapendi kula, kwa sababu hawana nini? Kwenye ulimwengu wa roho ukinyang'anywa meno, umenyang'anywa mamlaka ama nguvu. Kwa sababu nguvu ndio inayoleta mamlaka ndani yako. Kwa hiyo hapa anaposema ya kwamba chombo kipya cha kupuria chenye meno, maana yake kina nguvu ya kuharibu ufalme wa giza. Haleluya, haleluya. Chombo kipya, chombo kipya kikali. Hebu sema kikali. Kama kuna kikali, kuna kingine ambacho ni butu. Mwambie mwenzako kuna ambacho ni butu. Na ambacho ni butu na kikali, tofauti yake iko kwenye nini? Kwenye kukata, si ndio? Hichi ambacho ni kikali, kama ni kukata mti, atakata kwa urahisi, kama ni kwa saa, Labda atakata nusu saa, na huyu ambaye ana butu anaweza akatumia masaa mawili matatu na kuendelea, na atatumia nguvu sana. Sasa anaposema nitakufanya kuwa chombo kikali, kinachokupa makali ni nini? Neno la Kristo ni kama tupa. Unafahamu tupa eh? Kile kinoleo. Amina? Kwa kiwango ambacho unatafakari neno, unawekewa makali. Amina. Kwa sababu hilo neno unapolitafakari, hilo neno linavaa roho, analifuata hilo neno, analiatamia hilo neno. Hilo neno likiatamiwa ndani yako, hilo neno linakupa imani. Kwa sababu imani huja kwa kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno. Haleluya. Kwa hiyo mwenye imani akisema neno, ewe mlima ng'ooka ukatupwe baharini, asione shaka nafsini mwake, bali aamini ya kwamba hicho kitu kimetokea, kitakuwa cha kwake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani inayoletwa na neno ndani ya kutafakari kunasababisha unakuwa na makali. Amina. Kwa hiyo ukisema hiyo tofauti yake ni wapi? Ni hapa. Ukisema ninaharibu ufalme wa giza ulioshikilia uchumi wangu, hilo neno linatekelezwa kwa haraka au linaenda kwa haraka na linakuwa na nguvu ya kumpiga adui na kumgawanyisha saa hiyo hiyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna ufalme ambao ungetumia nusu saa kuharibika, ukiwa na makali utatumia dakika 5 kuharibika, au dakika 2 kuharibika, au dakika 1 kuharibika, au sekunde fulani kufanya nini? Kuharibika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ile siku ambapo wale wanafunzi wa Yesu walikuwa wamekemea mapepo na yale mapepo yakakataa kuondoka kupitia wale wanafunzi wake, Yesu alipokuja lile pepo likapiga kelele. Maandiko yanasema Yesu akaliambia ondoka, likaondoka. Wanafunzi wakarudi baadaye wakamwambia, Bwana, kwa nini wewe umeweza? Kwa nini sisi hatujaweza? Kwa nini wewe umeweza, lakini kwa nini sisi hatujafanya nini? Hatujaweza. Mwambie jirani yako makali. Mwambie tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokea makali hivyo sasa unapoenda kuomba ama kwenye kulitafakari hilo neno, ndio maana anasema ya kwamba kufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria kipya. Nikianza kufundisha kile kipengele kipengele kimoja kimoja, nikizungumza juu ya kipya, maana yake kimekufa kwa habari ya dhambi, kikafufuka kwa habari ya haki. Haleluya. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba kwa sababu katika Kristo Yesu wote tumekufa tukafufuliwa pamoja naye. Kwa tunahesabika kuwa watu wapya ndani ya nani? Ndani ya Kristo. Ndio maana maandiko yanatumia lugha nyingine ya kwamba mmekuwa bikira safi. Hebu sema bikira safi. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo tunahesabika kuwa mabikira. Tunahesabika kuwa watu wasafi ambao hawajawahi kujichafua. Watu wapya ambao hawana historia ya zamani. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kuwa bikira safi ama kuwa watu wapya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa watu wapya. Lakini alafu ule mstari wa 15 anasema pale chini kidogo anasema hivi, utafikicha nini? Milima na kuisaga, nawe Utafanya vilima kuwa makapi. Utaifikicha. Hebu sema kufikicha. Kwa hiyo huo uwezo uko ndani yako. Unapata nguvu na Mungu kuingilia kati kwa kukubali wewe kulitumikia kusudi la nani? Kusudi la Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kukubali kulitumikia kusudi la Mungu. Fikicha milima. Anasema utaifikicha milima. Kwenye kitabu cha Habakuki anasema hata kuifikicha ile milima ya zamani, vile vilima vya kale. Hiyo milima naisema hapa sio mlima Meru, sio mlima Mwivaro, sio mlima Kilimanjaro. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio milima iliyoko kwa jinsi ya mwili. Anazungumza juu ya matatizo, juu ya falme mbalimbali, juu ya mamlaka mbalimbali, juu ya nguvu mbalimbali ambazo juu ya kina Uzia waliosimama kwenye maisha yako, unaweza ukawa ni nini? Mlima ambao ukakuzuia. Ndio maana akasema kwenye kitabu cha Zekaria, u nani wewe mbele ya mtumishi wangu Zerubabeli, ewe mlima mkubwa? Maana yake ni ukienda kwa Zerubabeli sasa linaweza likawa niliuzia, nilimtu, lakini likubwa, maana yake lilikuwa lina mamlaka juu ya nchi. Kwa hiyo likahesabika kama ni mlima likubwa, au lilikuwa lina cheo kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo likasimama kuwa limlima likubwa, lakini kwa sababu wewe ni mkali, una upanga mkali, umesuguliwa kama silaha, unaweza ukalifikicha hata hilo lijitu. Haleluya. Mwambie jirani yako, unaweza ukalifikicha hata kama ni mlima likubwa, hata kama lina uchawi mkubwa, hata kama limebobea kwenye mambo ya uganga, hata kama limebobea kwenye mambo ya ushirikina, una uwezo wa kufikicha, una uwezo wa kuharibu, una uwezo wa kubabadua, kuharibu sura ya hicho kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Una uwezo wa kuingia kwenye ngome zao bila kuogopa. Una uwezo wa kwenda kama Daudi kwenye ile Zaburi ya 18 anaposema, kwa msaada wa Bwana nalifuatilia jeshi, kwa msaada wa Bwana naruka ukuta, kwa msaada wa Bwana ninamkamata, nitampiga piga wala hataweza kutoroka. Haleluya. Una uwezo wa kukamata kwenye ulimwengu wa roho. Amen. Amen. Kwa hiyo una uwezo huo, anasema unaifikicha hiyo milima, unaifikicha. Haijalishi ukubwa wa mlima, unakuwa ndani yako una nguvu ya kufikicha milima katika jina la Yesu. Amen. Alafu ile sura ya 42 ule mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: Mungu Bwana anena, Mungu Bwana anena, yeye aliyeziumba mbingu na nchi na kuzitanda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapae pumzi watu walio juu yake, yeye awapae roho wao waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu na nuru ya wapi? Ili kuyafunua macho ya vipofu, kuwatoa gerezani waliofungwa, kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hebu sema walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Rudia tena. Walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Hebu sema tena, walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Rudia tena. Rudia tena. Kwa hiyo umepewa kuwatoa hao wote. Amina. Na kwa tafsiri nyingine, kama wewe uko gizani kwenye nyumba ya kufungwa. Kuna kipindi nilikufundisha juu ya wafungwa wa kiuchumi, na nikafundisha juu ya magereza mbalimbali na aina ya wafungwa waliofungwa kiuchumi na aina ya hayo magereza. Hapa anaposema ya kwamba waliofungwa wameketi gizani kwenye nyumba ya kufungwa. Hebu sema wameketi. Nini maana ya kuketi? Kukaa. Zaidi ya kukaa au mbele ya kukaa? Ameketi. Okay. Ametulia. Amejisahau. Wewe si umeketi? Umefanyaje? Umeniambia amerelax. Sawa sawa kabisa. Amepumzika. Hawezi kutembea. Ametawala. Ameridhika. Bwana Yesu asifiwe. Ameketi kwenye nyumba ya nini? Ya gizani. Hebu tena, ameketi. Yuko kwenye utumwa lakini amefanya nini? Ameketi. Maana yake ameona ni sawa tu. Ameridhika. Sasa nifanyaje? Acha nikae. Yaani yuko kwenye nyumba ya utumwa, lakini kwenye hiyo nyumba ya utumwa amefanya nini? Karidhika kukaa hapo. Na watu wengi tumeketi. Si ndio anasema kwenye kitabu cha nini? Nikumbushe Isaya ngapi? Isaya 50 na ngapi? 52. Anasemaje? Anza ule mstari wa kwanza pale. Amka wewe binti Sayuni, jivike mavazi yako mazuri, e Yerusalemu mji mtakatifu. Maana tokea sasa hata ingia ndani yako asiyetahiriwa wala aliye najisi. Jikungute mavumbi uondoke, uketi, e Yerusalemu, jifungulie vifungo vya shingo yako, ewe binti Sayuni uliye. Nataka uone pale, jikungute mavumbi uondoke, alafu ufanye nini? Uketi. Sasa watu wengi tumeridhika. Hata hapa inawezekana tunasema litumikie shauri la Mungu, kusudi la Mungu kwenye maisha yako kupitia mfumo wako wa kiuchumi. Lakini kuna mtu mpaka sasa afikirii kwa habari ya kufanikiwa kuwa tajiri kama Mungu alivyotaka ili atumikie shauri. Yuko ambaye bado. Kwa nini? Ameridhika. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe umeridhika na hayo maisha? Alikuwa anamuomba Mungu aolewe, sasa ameolewa. Haleluya. Ameketi. Kwani hujaonaga tu mabinti wengi ambao walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanamuomba Mungu waolewe, na angalia ahadi wanazoweka mbele za Mungu wakiwa wanaomba wapate waume. Mungu nitakutumikia baba, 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 baba. Baba nitakutumikia. Mungu nipe tena, Mungu nipe mtumishi. Nipe. Yaani akishaolewa, yani ndio kila kitu kinakufa. Anabakiza huduma hii. Mgeni akija nyumbani kumsalimia baba anampa chai. Hiyo tu.
Vingine vyote. Kwa nini? Amefika, ameridhika. Ulikuwa unamuomba Mungu nini? Nilikuwa namuomba Mungu kitu fulani. Umepata hicho kitu hicho kidogo, umefanya nini? Umeridhika. Na ukisumbuliwa unatafuta na maandiko, ridhikeni na mambo madogo. Usipoweza kuridhika na mambo madogo, hata makubwa hutoweza. Wameketi kwenye ulimwengu wa roho. Sasa Mungu anapokuambia wewe mbona umeketi, bado una safari, twende. Uketi hakuna tofauti na mtu ambaye ni ina afadhali kidogo. Kuna mwingine amelala kabisa, kama Petro alipochukuliwa akawekwa gerezani, maandiko yanasema ya kwamba akawa amefanya nini? Amelala. Malaika wa Bwana alipokuja alifanyaje? Alimwamsha Petro, amka eh? Alimwamsha akamwambia Petro amka eh? Eh? Alimwambiaje? Alimpiga. Mwambie jirani yako alipigwa. Unajua kwa nini alipigwa? Alikuwa amefika mwisho. Kwa nini? Kwa sababu juzi yake fanya nini? Alikuwa amekamatwa na amekwisha kuuawa na wengine wamekwisha kuuawa yake. Na yeye akashikwa kule kule. Ndani yake safari ikafika wapi? Mwisho. Akajilaza tu chini. Njoeni, hamna shida. Kabisa kabisa. Anaanza kufikiria nakufa, naenda mbinguni, naenda mbinguni. Malaika akaja akamkuta, hivi wewe unawaza habari ya kwenda mbinguni wakati hujafanya kazi? Kapigwa kwenye ubavu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa nini alipigwa ubavu hajapigwa ngumi ya macho? Eh? Kwa nini hajapigwa mguu? Kwa sababu kwenye ubavu pale, hivi mwanamke alitolewa jichoni kwa mwanaume au kwenye ubavu? Alitolewa kwenye ubavu eh? Oho. Kwa hiyo mwanamke kibibilia inamaanisha nani? Kanisa. Sawa eh? Kwa hiyo kule Petro, Mungu alimwambia Petro, nimekupa wewe ufunguo wa nini? Tuko pamoja? Alipewa ufunguo, si ndio eh? Na akaambiwa Petro, hey, ukiimarika wewe waimarishe na kina nani? Na ndugu zako. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna package ambayo Petro alikuwa ameibeba ikiwa ina maana juu ya nini? Juu ya kanisa. Ndio maana hata kuomba kwa wale watu walipokuwa wanaomba, wana maombi walikuwa wanaomba, hawakumwombea Yakobo kama walivyomwombea nani? Petro. Kwa hiyo kanisa lilidhoofishwa kwa sababu ya ile mauti ambayo ilikuwa inapita, watumishi wa Mungu wanauawa, kanisa likawa katika ulimwengu wa roho na limefanya nini? Limelala, limekata tamaa. Kwa hiyo malaika alipokuja ile kupiga ubavu, alikuwa analiamsha kanisa tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Petro alikuwa ameamua kulala. Kwa nini? Amefika mwisho. Hana tofauti na Elia. Na Elia alifika mwisho akafanya nini? Akaenda pale chini ya mretemi akalala. Akamwambia Bwana, mimi kwanza sio bora kuliko mababa zangu wengine, mbona wamekufa? Mimi sio bora kuliko wao. Hebu njoo nichukue faster. Siwezi kujiua, wewe njoo nichukue niende zangu. Malaika wa Bwana akaenda pale akamkuta, akamletea chakula. Jamaa akala chakula, akamaliza kula chakula. Wazo la kufa liko pale pale. Akalala. Akaja akaletewa tena na maji, akanywa, wazo liko pale pale. Akarudi zake kulala na subiri afe. Inawezekana hapa nazungumza na mtu ambaye ni mji wa makimbilio lakini amelala. Hebu amka. Mwangalie jirani yako, mwambie hebu amka. Unategemewa. Mwambie hujui unategemewa. Yaani mji wa makimbilio ni sawasawa na hivi. Yaani ni sawasawa na ndege ambaye ameacha ana vitoto vichanga. Katamia mayai yake, kaangua mayai yake, ana vitoto.
Alafu wale watoto wanakaa wanamsubiri nani? Mama awaletee nini? Chakula. Lakini mama huko alipo kakutana na alichokutana nacho, kwa hiyo ameamua mimi heri nife. Heri nife. Wale watoto kule wanafanya nini? Wanasubiri chakula. Lakini wewe ambaye unasubiriwa umelala, unasubiri ufe uende mbinguni. Nasubiri Mungu kwenda mbinguni. Nani amekuambia Mungu anakutaka huko mbinguni? Hebu mgeukie jirani yako mwambie, wewe nani kakuambia Mungu anakutaka huko mbinguni? Mwambie tena. Tumishi, nimechoka, mapito yanachosha. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo Elia, Mungu akamfuata Elia akamwambia, hebu nyanyuka, bado una kazi na kazi na wewe, nyanyuka hapo. Ndipo aliponyanyuka akaenda na Mungu akatukuzwa huko mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka katika jina la Yesu uamke, kwa sababu umeviacha vitoto huko vinalia. Wako ambao wanalia, wana njaa, wanakusubiri. Usikate tamaa njiani. Usikubali kuchoka njiani. Usikubali kuchoka njiani. Hata kama unatamani kufa, kataa kufa, bado Mungu ana kazi. Kuna vitoto vinalia huko. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ambao wanalia, wanakusubiri wewe. Nyanyuka tena katika jina la Yesu. Hata kama ndani yako unasikia kuchoka, nyanyuka tena. Hata kama unapita pagumu, nyanyuka. Unaweza ukasema, mtumishi, wewe hujui tu ninayokutana nayo. Ni kweli. Unaweza kuwa unapita mahali ambapo uko kana kwamba uko mwenyewe. Sio kana kwamba watu wengine hawapo hapo, lakini kana kwamba upo. Wewe unafikiri wakati Elia anapita anamwambiaje Bwana? Bwana, niko nimesalia mimi mwenyewe mtumishi wako, wengine wote wameuliwa na kale ka mwanamke ka Yezebel. Nimebaki mimi mwenyewe. Lakini palikuwa pana manabii wengine wengi. Lakini nafsi yake imechoka, anajiona ya kwamba yuko mwenyewe hata kama uko na watu 1000. Mungu haangalii wingi wa watu. Mungu anaangalia kusudi alilokuitia wewe. Amsha nafsi yako tena katika Bwana. Amka tena. Piga hatua tena. Nyanyua imani yako tena. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa kufikicha. Simama, kazi hii inakuhusu wewe. Fikicha milima, kazi hiyo inakuhusu wewe. Fikicha falme, kazi hiyo inakuhusu wewe katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Kwa utapita kwenye nyumba ya utumwa, kama umekaa huko kwenye nyumba ya utumwa gizani, mwambie Bwana, ninanyanyuka tena, naliendea hilo kundi la maadui. Ninanyanyuka tena, ninakubali kupiga hatua tena. Ninanyanyuka tena, ninakubali kuomba tena. Ninanyanyuka tena. Kuna wengine wanajilazimisha kuomba kwa sababu nafsi zao pia zimechoka. Asikia hata msukumo ndani yake. Hata ile furaha ya uokovu. Unajua kuna ile furaha ya uokovu ya kwamba nimeokoka. Unasikia ile furaha ya uokovu, nina Mungu ndani yangu, nimeokoka, nimesamehewa dhambi. Lakini kuna watu hata hiyo furaha ya wokovu imeondoka kwao. Nyanyuka tena na Mungu akurejeshe tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende tukaombe. Nataka twende tukaombe. Nyosha mikono yako mbele, funga macho yako katika jina la Yesu. Nitakuongoza kwa maombi machache, alafu upate dakika kama 10. Tuombe kwa dakika 10 tu. 10 tu. 10 tu. Pambana, piga kila aina, fikicha milima, na Mungu leo yupo kwa ajili ya kukifanyia kazi ama kukifanyia kazi kile ambacho unakitamka. Ndio maana nasema ya kwamba ninalituma neno langu, alitanirudia bure, bali litatenda mapenzi yake mimi niliyelituma.
Lituma hilo neno katika jina la Yesu. Hilo neno ambalo unalitamka Mungu ataenda kuumba na Mungu atafanya katika jina la Yesu. Hebu rudia maombi haya. Sema, Bwana Yesu, umekuwa msaada wangu na ni kweli umenisaidia katika mengi. Siku ya leo ninakuja kwako, umesema nami kwa mambo mengi. Bwana Yesu, inawezekana kabisa nimekaa, nimelala kabisa, nafsi yangu imeinama kwa sababu ya mengi yaliyonizunguka, changamoto zilizonizunguka, maadui walionizunguka. Baba Mtakatifu, nafsi yangu imeinama, imeinama ndani yangu. Leo hii Bwana, ninakuja machoni pako, maana hata nikiwaza jinsi ya kuwa mji wa kimbilio, niwasaidie watu kwa njia ya kifedha. Bwana Yesu, jambo hili kwangu, kwenye masikio yangu yamekuwa ni mlima, yamekuwa ni mlima, maana nimezungukwa na madeni na mahitaji mbalimbali, wala sina namna ya kuweza kujitoa kwenye madeni haya. Bwana Yesu, moyo wangu, nafsi yangu imeinama kabisa, hata nikiwaza kuwa tajiri kwa ajili ya ufalme wako inakuwa ni kama ndoto, tena ndoto za mchana. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo hii, naomba kwa upya damu yako tena kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, kwa sababu ya mazingira ninayopitia nimesababisha moyo wangu kuharibika na kukuona wewe hauwezi kunisaidia, hauwezi wewe kunitajirisha. Bwana Yesu, nikakuwekea kila aina ya mipaka kwenye maisha yangu, nikakuwekea mipaka kwenye uchumi wangu, nikakuwekea mipaka kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yangu, ya kwamba hauwezi kunisaidia. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimezoelea aina ya maisha haya, aina ya maisha, maisha ya umasikini, maisha ya madeni, maisha ya ufukara. Bwana Yesu, hayo maisha yamekuwa sehemu yangu, sehemu yangu, sehemu yangu. Leo hii Bwana, naja kwako Baba Mtakatifu, ninaomba leo kwa damu ya msalaba ukanisamehe mimi, ukanioshe mimi, ukanitakase mimi kwa damu yako Bwana, kwa jina la Yesu. Naomba toba kwako, naomba unisamehe kwa habari ya dhambi, kwa habari ya uovu, kwa habari ya makosa, kwa habari ya hatia, kwa habari ya dosari, kwa habari ya mawaa, kwa habari ya ubaya wowote uliosimama kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, ninaomba leo ile damu yako ya kiagano ipite kwangu tena, initakase tena kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakubali kunyanyuka tena, ninakubali kuinua imani yangu tena kwa damu ya Yesu. Imani yangu inyanyuke tena kwa jina la Yesu. Nilipochoka ukanitie nguvu, nilipokata tamaa ukaniinue tena, maana umesema wale wanaokungoja utawavika nguvu mpya, wataruka juu kama tai, hawatachoka. Bwana Yesu, leo hii, leo hii, leo hii ninaomba uweza wako, ninaomba nguvu zako. Bwana Yesu, ninategemewa na watu wengi, nategemewa na yatima na wajane, nategemewa na kazi yako na kuhubiri Injili kwa fedha zangu, kwa mali zangu. Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa ajili ya milima iliyosimama mbele yangu, kwa ajili ya milima ya kale, Vilima vya zamani. Bwana Yesu, wako watu waliosimama, wako kina Uzia waliosimama kama milima. Ziko falme, ziko falme, ziko mamlaka zilizosimama kuwa milima kwenye maisha yangu. Leo ye Bwana, leo ye Bwana, wewe uliyenipa ile mamlaka ya kufikisha, leo ye Bwana ninasimama kwa jina la Yesu, kwa ajili ya kila mlima, kwa ajili ya kila mlima ulioko mbele yangu. Leo hii ninaharibu kila aina ya falme na mamlaka na utawala na ngome zote na wakuu wote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninapita kwenye ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu,
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, pita kwenye milima yote, pita kwenye milima kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, pita, fikisha hiyo milima, fikisha, fikisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Panda juu hizo milima yote, panda juu yao, panda juu, panda juu, panda juu kwa jina la Yesu. Panda kwanza juu yao, panda kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu. Huyo aliyokuwekea milima juu yako kwa damu ya mwana kondoo, mpandie, panda juu yake, panda juu yake, panda juu yake, panda juu yake kwa jina la Yesu. Wakamate wote, wakamate wote waliokaa juu yako kwa jina la Yesu. Wakamate, kamata, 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 wakamate kwa jina la Yesu. Wakamate maadui zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Hata kama umeandika majina, umeweka kwenye madhabahu, wakamate, wakamate, wakamate kwa jina la Yesu. Asitoroke hata mmoja, asitoroke mwanamke wala mwanaume kwa jina la Yesu. Wakamate kwa damu ya mwana kondoo, wafunge kwa mnyororo, wafunge, wafunge kwa damu ya Yesu Kristo. Wafunge maadui zako wote, wafunge kwa mnyororo wa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo. Hao wakuu na hiyo wanachokitegemea na hiyo nguvu wanaitegemea kwa jina la Yesu Kristo, wakamate wakuu wafalme kwa namba zao kwa jina la Yesu Kristo. Kumbuka unao mamlaka kwa damu ya mwana kondoo, wakamate wafunge kwa pingu za chuma za damu ya Kristo Yesu. Washushe chini yako, washushe, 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 washushe maadui kwa damu ya mwana kondoo, washushe kwa jina la Yesu, washushe kwa damu ya mwana kondoo, washushe kwa jina la Yesu, washushe kwa damu ya mwana kondoo, washushe chini, shusha, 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 shusha kwa jina la Yesu Kristo, washushe kwa damu ya mwana kondoo, washushe, washushe maadui zako kwa damu ya Yesu. Kumbuka uanze kupambana na adui akiwa juu yako, shusha chini kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Utawala wote unaotawala juu yako ushushe chini kwa damu ya Yesu. Milima yoyote iliyo mbele yako ishushe kwa damu ya mwana kondoo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huyo aliyekaa kwenye kiti chako mondoe kwa jina la Yesu, mondoe, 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 mondoe aliyoketi kwenye nafasi yako kwa damu ya Yesu. Anasababisha usimilike, anasababisha upite, ona kuridhika na hali ulionayo kwa jina la Yesu. Ukinyamaza ni kwa hasara yako kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu. Fanya vita kwa jina la Yesu Kristo.